Huyu mtu, mbona unanishika matako? You know this sexual harassment. And then he's like, utadu ananishika na si mimi aliharass peke yangu. And then comment section, like even like 50 women were harassed by the same guy. Alitoa
Usu mwamina kuwa vau etawa Mary Musyoka ula ni TikToker munene nthini wa mtandao wa TikTok, na vau enenea about harassment ila we na kangi manakwatie nthini wa Kamba Festival from an apparent VIP bodyguard ula unatendite pia kyathi kyu cha Kamba Festival. Na video yende na uthi muno viral nthini wa mtandao usu wa TikTok, but organizing committee ya Kamba Festival niyavikia na urelease statement ovala nimavikia na urespond to that claim. So nienda twambisila i statement, then ninguka na final part ya i video. So statement ino yasyo, quote and quote, "Subject: Statement on Kamba Festival and allegations of harassment by VIP personal bodyguard. We are immensely grateful to everyone who attended and supported the Kamba Festival, making it a memorable success. Your participation means the world to us. However, we have received reports of an incident involving a VIP personal bodyguard allegedly engaging in harassment during the event. We want to be clear. Such behavior is unacceptable and goes against everything the festival stands for. We deeply apologize to anyone affected and are cooperating with the authorities to ensure the matter is thoroughly investigated. The organizers distance themselves from these actions, which do not reflect the values of the festival. Moving forward, we will implement stronger security measures to prevent such incidents and ensure the safety of all attendees. Kamba Festival Organizing Committee." So isu niyo press release ila mavikia na ulecha kana statement kana ila mavikia na ila nthini wa social media, ovala measya kana nime ku apologize to ala onthe manethiwe me affected yana nengi no maendee na kufuatilia nikenda with the investigation niyavikia na kwikwa na that nime distance themselves from such actions, na nengi pia nona mayasya kana nime make sure that nima prevent sindu ta ino ku happen in the near future. Nikwatia Kamba Festival inainzio na kila kindu nichokana the negative part of it, ukethia that nibetho beona two issues bana baya, but this is a very serious matter which should be investigated. Actually, sexual harassment ithaa yi nthuku muno na ti kindu kyaile kwitha kiyi encourage in such events. Niki kii ni kindu kitonya utuma andu angi maema uthi such festivals because it's not good, by the way. Kila mundu vu anaendete party na kwitha ona wina syitwa nene kana witha kwitha wina protection ndi kwa proof that uvikia na kuharass andu ala angi. So it's very painful. Actually, ve andu akauta nthini wa TikTok maendee na kumilia mawoni mo about Kamba Festival, na ve angi mekwasya that pia imanavikie na kuyiwa, which is not very good. Na nikwatia Nicholas Kioko, Ricky B TV, the organizing committee nimailo make sure that nundu ino festival nene muno, nimailo make sure that security is first priority, andu maka respectiwa pia ukethia that a customer kana attendees asu nundu mo very important nimavikia na ushughulikula undu vailite nikenda ukethia such kind of issues sinavikia na kwapia ingi in the near future. Na nengi ndiasya that Nicholas Kioko, Rick BTV na pia the organizing committee nimeka nesa kumia this release, ni kindu kisio kila kionanya that no money concerned about this issue kana kindu kiki navikie na kuhappen pau yana. This is how people behave in that mugeka follow up na ndwithia andu asu no mavika na ukwata justice kana ukethia in the near future kana events ila ingi cia Kamba Festival ni siuka, make sure that ni mwaendea na ikia restrictions kana ni mwaendea na make sure that safety ya attendees kana e customers pia ni mwami take as a priority nikenda withe kila mundu avika vau nukwigua e free nundu video tesu yavikia no social media no su ni mundu wina followers aingi muno thini wa social media. Kindu kino kithe kina negative impact on your festival ila ni festival nzio na ni nakunikie nesa muno munamivangie nesa. So make sure that ni mwavikia na ika follow up na pia no mwike ila itawa public address nikenda ukethia kindu chimwe kinene ya nikenda ukethia pia ni mwaendea na convince attendees menu nundu ni Kamba Festival season 3 yonziani. Anyway, weta shambika wavikia kuosa ata video isu kana wosa ata we issue ino na harassment ila inethiwe nthini wa Kamba Festival? Maoni maku nimeva, but ekangutie na ka video ka kake Mary Musyoka ndaelesya kila kinavikie na kuhappen pau nthini wa Kamba Festival. Na nengi endeea na subscribe nthini wa channel kiki nikenda withie ni twaendeea kwiana o vamwe ta mbai. Thank you for watching, twithiane video ni isu ingi. Bye bye.
Na si mimi aliharass peke yangu. And then comment section, like even like 50 women were harassed by the same guy. Alitoa wapi? Mimi kwanza I want to know why is he having a gun? Na ana professionalism na ni bouncer. Ametoka wapi? Mbona ana mishandle wanawake? Why was he targeting women alone? Mbona alikuwa anashikashika watu? Hey, no, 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 no. This one no, siwezi achana nayo. Katambe katambe, siwezi. You need to respect me as a woman. You cannot disrespect me, mishandle me, harass me sexually and I let you go. Kama nani? No. Hata mkimwona vizuri huyo mtu anakaa kwa ati mtu ako na professionalism yoyote. Endeni comment section mtashtuka sana. Sio mimi peke yangu. Kuna watu hata walikapitia kuniliko but hawana followers, so they cannot speak. They cannot speak. And let me tell you guys the worst part. I didn't want to talk about this, but I will talk about it. Let me tell you the worst part ilikuwa gani pia. Me after being sexually harassed, and this guy told me on my face, Peter Salasya alianza kunichunga. Sikia, after this guy harassed me na akaniambia hakuna mahali naweza mpeleka, yeye ndo serikali. Rafiki yangu akamuuliza, serikali na wewe ni bouncer? Akasema wewe hunijui wewe, mimi ni serikali, najuana na wa comments. Have you seen the comments? The fact that I wasn't even the only one. Na kuna watu hata walikapitia kuniliko na wako kwa comment section. Hadi kuna dem amesema hajahil hadi sahi. Am I supposed to leave the guy to just slide to evil? That wasn't a security guy, that was a goon. And I have said it, he was a goon. Hakuna professionalism hapo. You don't handle people like that as a bouncer. You don't. Huyo sa ni goon. Hakuna security, huyo si security. Security wako na adabu. Nilienda kuongelesha security wenzake wakaniambia aki pole, we don't do that. Huyo hadi wakaniambia huyo chukua hatua. Security wenzake ndo wananiambia hey, huyo hapana. That is so wrong. So I'm supposed to leave him. Na si mimi alihara. Kamba Fest. Yani jana I had, I think, let me call it the worst experience at Kamba Fest because we got there with my friends. We booked for VVIP tickets. We get in, tunakosa viti. We decide either way juu hakuna viti, wacha tusimame. So sisi tunasimama. Unajua tu vizuri utakuwa umesimama the whole time na umelipa VVIP ndo at least ukuwe na kiti. Hakuna shida. Hata meza ya kuwekelea vitu hakuna shida. We didn't even complain about that. But tell me why sisi tuko tu hapo tumesimama juu kila mtu amesimama, watu wengi wamesimama walikosa viti. Watu wengi walikosa viti. VVIP, VIP, regular, watu wengi walikosa viti. That wasn't an issue hata juu hata last time that happened. Mimi, the biggest issue I had, why was there sexual harassment? And I was a victim. My friends, my two friends were victims also. Why are bouncers harassing women? Tell me why. Mimi niko tu hapo na record tu videos twangu tu artist wana perform. Nasikia tu mtu amenishika tu matako, ananiinua juu ananirusha. And I did nothing. Nothing. And then rafiki yangu alikuwa ashaharasiwa before. So my friend, when she saw me being harassed, she decided, let me record just in case we need to, at least huyu mtu tujue shida yake ni gani, to report to the, we find the organizers, we report this guy because he's literally harassing us. Mimi nauliza huyu mtu, mbona unanishika matako? You know this sexual harassment. And then he's like, utadu, ananishika tena. Mi namwambia, mbona unafanya, you know this is wrong, very wrong, and this can get you into trouble. Akaniambia kuna difference ya kujuana na watu wa serikali na kukua ndani ya serikali. Mimi ndo serikali. We? So alikuwa ameharass rafiki yangu akamshika boobs before. Now mimi, my lord. So my friend recorded me when I was being harassed with her phone. So I tell him, you know we have even recorded you. My friend has your clip. Ukini harass, because ulimharass hakuweza kukurecord. Wakati ulini harass akaeka simu standby kukurecord. Tell me why, guys. 20 minutes later, my friend ana record video za artist, simu yake inagrabiwa ikapotea. Ikapotea. But then after imepotea, mimi nikachukua simu nikamrecord, nikasema labda, I don't know what happened either way. My another friend also akapoteza simu. Like, na tuko VVIP, watu wanaibiwa simu left, right, center. Alafu hata hakuna difference ya mtu ako VVIP na mtu ako regular. Wote wako the same place. Watu wa regular wako tu hapo. Like, hiyo wizi ilikuwa surely. My God. No. Kamba Fest organizers, you can do better next time. Don't give these people powers to harass us. Like, for real, it really felt bad. Unatreatiwa kama mbwa mpaka uko like, hey, yeah. Mimi ndo nimelipa. Mimi nimelipa nikuje. No, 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 no. You can do better than that.